Online TV.
Kuwa na changamoto kwa Watanzania hususan wanawake kwa kweli ambao wanatamani sana kupata watoto lakini hawana watoto, na huduma siku hizi kwa sababu ya changamoto mbalimbali labda za uzazi, lakini siku hizi kuna kusaidiwa mwanamke kupata ujauzito au kupata mimba, ikiwemo kufanya hiyo upandikizaji wa mimba, lakini wengi wamekuwa wakishindwa kufanya hivyo kutokana na gharama kuwa kubwa. Kwa hiyo na nyingi sasa hivi anafanya sekta binafsi. Kwa hiyo tunashukuru hospitali yetu ya taifa Muhimbili wameshakamilisha mchakato wa kuanzisha, actually sio mchakato, kimeshakamilisha kituo cha kufanya upandikizaji wa mimba, na nimeshapata barua ya Profesa Janabi akiniomba kwamba tufanye sasa uzinduzi rasmi wa kituo hiko. Lakini tayari kwa kiasi kikubwa wameshaanza kuanza kuwaatendi au kuwahudumia wagonjwa. Kwa hiyo sidhani hata kama Septemba mwishoni itafika kabla hatujafanya uzinduzi huu. Kuna mambo mawili matatu tu ya kukamilisha, lakini kubwa nimewabana Muhimbili na Profesa Janabi anajua kwamba nataka nione gharama walizonitajia kidogo nina mashaka nazo. Nataka nione gharama za sekta binafsi na gharama za Muhimbili, kwa sababu lazima sasa mwananchi aione tofauti. Unajua kwa mwanamke kukosa mtoto pia inaleta pia changamoto za unyanyapaa, unaitwa mgumba, unaitwa majina mabaya. Kwa hiyo sisi pia tunaiangalia kama ni sehemu ya haki ya mwanamke na kuondoa pia au mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, kwamba mwanamke ambaye anahitaji mtoto basi aweze kupata huduma hizi kwa gharama nafuu. Kwa hiyo nabishana nao kwenye gharama tu, nafanya uchambuzi, wamenitajia, wameniambia waziri private anafanya hivi, private hospital, nikamwambia hapana. Kwa hiyo nataka ikiwezekana tuzipunguze kwa asilimia kubwa. Ingawa bado hata hiyo gharama itakuwa kubwa nikiangalia, nikisikia hayo mahesabu, lakini tunaamini wataweza.
KM Online TV.